What's more? Maybe let me start from 35.
Okay.
The paragraph from verse 35. The angel replied, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. So the baby to be born will be holy, and he'll be called the Son of God." Verse 36. What's more, your relative Elizabeth has become pregnant in her old age. People used to say she was barren, but she has conceived a son and is now in her sixth month. For the word of God will never fail.
For the word of God will never fail. So our attitude of gratitude inaanza from the word of God. When you know in your heart ya kwamba the word of God in my life, it can never fail. Hallelujah. Huyu ni Mary. Mungu alikuja, malaika, kama unajua malaika alikuja akamwambia utabeba ujauzito na kuna mtoto ambaye atazaliwa, alafu anaambiwa what's more, what's more, yani zaidi ya haya there is more. Anaambiwa the blessings that you are carrying will affect even your relative. The grace you are carrying has already affected even your family members. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akakubariki mpaka baraka zako zina affect wale watu wa karibu na wewe. Anaambiwa the word of God will never fail. And I want to say today, kuanzia Januari mpaka sasa hivi tukiongea, tukiangalia cha ukweli, the word of God has not failed, has not failed. Neno la Mungu limeendelea kusimama pamoja na sisi. Hallelujah. Verse 46. Verse 46. Yeah.
In verse 46, this is what it says. Mary responded, "Oh, how my soul praises the Lord."
Mary responded, how my soul praises the Lord. Huyu ni Mary. Tunaona wakati Yesu anazaliwa, praises zilikuwa all over. Hata malaika walikuja wakaanza kusifu. Kwa hivyo hata Mary mwenyewe, unajua wakati uko na roho ya kumsifu Mungu, uko na roho ya gratitude, roho ya shukrani. Na kama kuna kitu ambacho watu wengi wala hawafanikiwi, ukiangalia vizuri, ni nini watu wengi hawana, wale watu ambao wamekwama kimaisha, hawana roho ya shukrani. Kama unataka utoboe katika maisha, remember your gratitude determines your altitude. When you are grateful, attitude yako ina, your altitude, not attitude, altitude yako, yani level yako ya maisha inaendana na kiwango chako cha shukurani. Unasikia hiyo? Level yako ya maisha, your altitude is determined. If you like it, let me say it. Let me put it like this. Let me put it like a scholar kidogo. Your altitude is directly determined by your level of gratitude. Kwa hivyo kama shukrani zako ziko chini, wewe kuinuka kimaisha itakuwa ni ngumu sana. Angalia hata watu wengi ambao mara nyingi hawananga shukrani katika maisha, wale watu they don't prosper in life. Ukiona mtu maisha anainuka, angalia ana moyo kusema nini? Asante. They have that attitude in them. Ukimfanyia kitu anasemanga asante. My son Dano, yeye hujua hata akitaka kitu anasemanga anajua dada hizi ni nyima. Lakini kuna kitu anakuanga nayo. Anakuanga na attitude ya thanksgiving. Hata umfanyie nini anasemaga dad thank you. Tena anakuita kwa jina. Sasa hata kama ni wewe, arudi aitishe next, utatoa? Hata kama ni wewe. Utaambiwa tu thank you. Anawekaga specific, dad thank you. Akipikiwa chakula akikula akishiba, kabla atoke kwa hiyo meza huwa anasema mom, thank you for the food. Nataka na sisi to cultivate that attitude of thanksgiving. Let us cultivate that attitude ya kwamba uwe na tabia, ukiamka asubuhi the first thing, God thank you. Ukishusha mguu kutoka kitandani, unashusha tu verb. Cha kwanza, asante Mungu, nimeamka. Imagine Jason, sasa alitoka tu hapa vizuri.
Tulikuwa na very big party, in fact ilifanyiwa nyumbani kwetu. Then ndio huyo anaenda ku collect certificate Nakuru, ku collect certificate. Sasa hizo ndio anapatwa na maattack. Sasa hizo ndio hawezi kuongea. Sasa hizo ndio inafika mahali mpaka nilikuwa napigia Pastor Chomba siku moja, Mama Dia akaniambia leo hata hajasema anything today. Nikagundua kumbe hata hizi sauti zetu zenye huwa tunaongea, hata kama mtoto anasumbua kuongea, it's a gift of God. I tell you the truth. It's a gift of God. Sometimes ukisikia kulia, usilie kama unalalamika, lia ukimwambia Mungu thank you. Let me tell you the truth. Do you know kuna siku tulinunua machozi? We. Kuna siku Delon alikuwa na attack ya macho. Tukaenda hospitalini tukaambiwa macho yake ni dry, twende tununue machozi. Tukanunua dawa, tukawa tunamweka kwenye macho ili machozi yatoke. Kwa hivyo sometimes ukimwona mtu analia, wacha kumwambia acha ujinga, acha kulia, mwambie lia, mshukuru Mungu una machozi. Thank God. The attitude of gratitude ndio huwa inasababisha mtu ainuke. Sikiliza, in life when you take God for granted, wakati unachukua Mungu, Mungu amekufanyia vitu alafu unachukua for granted, unaanza tu kulalamika. Mimi mara nyingi nimesikia watu ambao wamesema Mungu hayupo, they equate that to their problem. Huwa mara nyingi wanasema Mungu hayupo kwa sababu napitia shida hii. Kama Mungu yuko, kwa nini nimelala njaa? Kwa nini nina tithe? Ninatoa sadaka zangu, hata kanisani wasichelewi. Kwa nini Mungu hajafanya hii? Huyo ni mtu ambaye hana shukurani. Watu wengi ambao hulalamika huwa wanalalamika wakitazama mahitaji yao na mateso yao, lakini mtu ambaye ana roho ya sifa huwa anasema whether Mungu amefanya ama hajafanya, nitalitukuza jina lake. They don't thank God kwa sababu wamepata kiatu. Wanaanzaga kumshukuru Mungu hata kabla hawajapata kiatu, kwa sababu wanajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mtu ambaye hana roho ya shukurani atakuja akwambie niombee nipate kiatu. Unamwombea apate kiatu, asipoipata anarudi kwako, pastor, uliomba na sijapata kiatu. Mtu ambaye ana roho ya shukurani huwa anafanya hivyo. Kabla hiyo kiatu haijakuja, anaanza kumshukuru Mungu in advance. Thanksgiving is a spirit. Anaanza kumshukuru Mungu in advance. Fanye kama kuna story nilikuwa nikisikiliza, ndio akamwambia mtu wangu anakuwa kielele. Kuna story jana walikuwa wakiongea na vijana. Sasa wanasema ati kuna huyu jamaa alienda kuombewa na pastor. Wakati ameenda kuombewa akaulizwa unataka nini? Akasema pastor, mimi nataka uniombee nipate mke. Wakati pastor ameanza kumwombea, ninaombea huyu kijana apate mke. Ameendelea akaambia pastor, bado pastor, niombee nipate mke mrefu. Ameomba, ameomba, pastor niombee nipate light skin. Ameomba, ameomba, aya pastor, omba huyo mke awe na nyashi. Pastor akamwambia wewe una tamaa sana. So Thanksgiving, Thanksgiving. Jifundishe. Jifundishe in your life. Whatever kidogo unapata, hebu jifundishe kwanza kumshukuru Mungu. Na ukimshukuru Mungu sikudanganyi, utaanza kuona level zako, your levels in life, your altitude is change, because your altitude cannot go higher if your attitude is below. Mungu akikufanyia kitu, never take it for granted. When you take God for granted, you will be grounded. When you take God for granted, you will be grounded in life. Ukimwona mtu ako chini, ako grounded, number one thing to check, check nini? Attitude yake kama ni ya thanksgiving, the attitude of gratitude. Kama hana hiyo, ukisaidia mtu ambaye hana attitude ya gratitude, hata wewe anaweza fanya uzame. Ushaisaidia mtu amekwambia nisaidie hapo na dhao, umempatia dhao. Baada ya kumpatia hata kupigia simu kukwambia asante, na umemwekea kwa M-Pesa, hata apigi simu. Baadaye wewe ndio unampigia simu na ulipata ile pesa, anakwambia oh, ile pesa by the way niliipata, anakwambia alipata, alafu hapo hapo anakuongezea na mahitaji, badala hata ashukuru umempatia, anakwambia na ile dhao umenitumia, hata ninahitaji 500 nyingine, haitoshi. Watu ambao wanaga shukurani hawatoshekangi. Hata ukimsaidia vipi, ushaisaidia mtu ambaye anaga shukurani, hata umsaidie vipi, hautaweza, hautaweza. Sikiliza, Kutokuwa na shukurani haijaanza leo. Yesu aliponya wenye ukoma ngapi? Ati 9. 10. Aliponya wenye ukoma 10. Imagine Jesus, not Pastor Tony, not Brother Tony. Jesus aliponya 10. Wangapi walirudi kuleta shukrani? Kwa hivyo imagine the level ya shukrani, the ratio of people who have gratitude out of 10. Wenye ukoma si wale nomo, wale wametoka kwa ngori, wale wametoka kwa noma. Achana na wale wako nomo, wale kabisa mtu ametoka kwa ngori mbaya, mtu Mungu amemsaidia ametoka kwa shida. Out of 10, the ratio is 1 to 10. 1 to 10. Mmoja. Hata afadhali ratio ya kukoroga simiti bana. Ratio ya mjengo ni bora kuliko ya Sasa kama hawa ni wenye ukoma, ni mmoja amerudi out of 10. Na huyu ni Yesu. Sasa jichukue wewe, chukua mimi Pastor Tony, tumeombea watu 100. Unafikiri ni wangapi watarudi kuleta shukrani? Umesaidia watu 200. Unafikiri kwa watu 200 ni wangapi watakuja na moyo wa shukrani? Ndio maana ukiangalia vile utashindwa kusaidia watu. Utasema huyu nilimpatia nguo zangu, huyu nilimpatia mpaka chakula, angalia vile ananitreat. Wewe sio Yesu. Out of 10 in Jesus time, only one came back. In our time, unaweza saidia mtu hapa kanisani kabisa, akiinuka anatumia msaada wako kukupiga. Ushaipatia mtu kalamu akaitumia the same pen kukufuta kazi. So Thanksgiving, usichukuange vitu for granted. Hata wakati umekuja ibada kama hii, imagine ibada ya Thanksgiving. Yaani unajua leo ndio nilikuwa nikiangalia nikasema haki sijui watu wengine hata nawasaidia. Yaani kuna siku moja nilisema hivi. Kuna siku moja nilisema thank God I'm not God. Nilisema yani ningekuwa mimi ndio Mungu. Imagine mtu amekosa ibada ya Holy Communion, ibada ya Thanksgiving ya kumshukuru Mungu mwaka mzima, mtu bado amekosa. Hata kama ni wewe Mungu utamfanyia nini? Lakini ndio maana anaitwa Jehova, sio mwanadamu. Yaani imagine na mtu anapiga simu, pastor niombee, nina shida hii na hii na hii. Mpaka kuna siku moja nilicancel shughuli zangu. Mtu ananiambia tuonane. Nimecancel shughuli za pesa, sio shughuli tu, shughuli ya pesa. I value souls. I value souls. Nimecancel shughuli ya pesa. Nimekuja hapa kwa ofisi, nimekaa, nimebangaiza. Ninaangalia saa, hata niandikie message ya kuji. Nimeangalia saa ile kufika jioni nikasema kai huyu sasa. Nampigia simu, niambia pastor, sita make. Wapendwa, tusichukuange vitu for granted. There is sometimes sijui ni nani alikuwa amealika mtu hapa. Mtu amekuja kwa ofisi nimuombee. Ndio yule alikuja kitu kwanza anauliza, mnalipishanga pesa ngapi? Nikamuuliza kufanya nini? Kuona pastor. Nikamwambia aje hapa hatulipishani. Nikamuuliza kwani unalipishanga? Akasema sisi mimi mahali naendanga church ndio uone pastor wangu, mtu anatoa, mtu anapatingi na 5K. You see? Don't never take things for granted. Ukiona unakula chakula unameza. My friend, usiseme unameza kwa sababu ati uko na nini? Esophagus. Kuna watu wako leo na hata fungus ziko. Inaitwa ni fungus, eh? Ziko. Si kwa sababu ya mathorax zako eti ndio vitu zinaenda. No, it is because of the grace of God. Na ndio maana tukaweka ibada hii. In fact ilikuwa ikuwe la Sunday, nikasikia niweke leo ya kumwambia tu Bwana, si ya kuja na mahitaji, kumwambia tu Bwana asante. Let me show you one or two things, alafu mimi niweze ku sign off. Number one, Thanksgiving inakupatia access to the throne of God. Kama kuna watu ambao wanaingiaga mbele za Mungu kirahisi, ni watu ambao wanajua kumshukuru Mungu. Mtu yoyote ambaye ako na attitude ya thanksgiving anapata access into the throne of God. Sikiliza, simu yako iko na password, si ndio? Ili upate access to my phone, mke wangu na watoto wanajuaga nini zangu, ma password, wako na access to my phone. Wewe sitakuita stranger, you are my spiritual son and Lakini kuna level ya nini? Ya relationship. Utajikuta you don't have access to my phone. For you to get access to my phone, kuna kitu nimeweka kinaitwa password. Tuangalie translation ya Messenger. Psalm chapter 100. Anzia verse 2. Psalm 100 from verse 2. Hata unaweza anzia verse 1. Kwani tunaenda wapi? Psalm 100 Message translation. Najua umepata mbio mbio. Wakati anaitafuta, wakati unakuwa wewe umebebana na Thanksgiving, kuna kitu kinatendeka kwa maisha yako. There are places mtu ambaye hana attitude ya Thanksgiving, mtu ambaye hana attitude ya gratitude, do you know kuna mahali hawezi akaingia, lakini mtu ambaye ako na attitude ya gratitude kuna mahali anaingia. Sema amen. Tuangalie translation ya Message.
Your message, the book of Psalms, chapter 100, starting from verse 1 and 2 combined. On your feet now, applaud God.
Hapo ameongea kama diva.
On your feet now, applaud God.
On your feet now, do what? Applaud God.
Bring a gift of laughter.
Bring a gift. Imagine laughter inaitwa gift. Na sometimes unaona mtu anacheka, unamwambia kwa nini unacheka kama mjinga? Mwache acheke. Kuna watu wana gift ya kucheka, kuna watu hawana. Mimi nashukuru Mungu nikija Ngong siku hata ninacheka. Mimi ungenifanyia story, umenichekesha alafu mimi nacheka. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hivyo ndio mimi nilikuwa nacheka tu. Na mimi kabisa niliona tumemaliza. Mimi kuna wakati ungenifanyia ungenipigia joke. Naona huyu ananipotezea time. Do you know kuna watu kama hao? Kuna watu wako serious, sura mawe. Nikagundua laughing is a gift. Mrs. Chopa pamoja na kile alikuwa anapitia, imagine tunaenda kumuona. Tunakuta tu anacheka bado. Yaani ameenda through a storm lakini bado anacheka. Wapendwa, receive that gift of laughter. From today, nothing will keep you down in the name of Jesus Christ. Receive the gift of laughter. Ninafikiri hii gift inaekwa sana kwa nurses. Nurses nafikiri wanakuwa na gift ya kucheka. Kuna siku Mrs. Amwai kuna kitu yake alikuwa anapitia ngumu. Mpaka nikajiuliza, na huyu anaweza amini. Karibu nimwambie tu aache akae. Hiyo ndio siku aliimba. Unajua sometimes you never understand. Wakati unaona wa praise team here, and like, si unaona vile wameimba vizuri. We, yani wameimba mpaka nikasema basi ndio hiyo. Ndio hiyo, hiyo ndio tumekuwa tunatafuta. Ushakuwa unatafuta kitu unajua unatafuta nini? Na sio njaa. Nikasema ndio hiyo sasa. Imagine hiyo siku aliimba na hapa watu wanaimba tu wengine wanaimba wanarespondi vizuri, wengine wanarespondi vizuri. Unajua kila mtu ana level yake. Lakini ungejua the storm alikuwa anapitia. Singing in the midst of the storm. Wapendwa, kama kuna sifa tamu kwa Mungu ni ile sifa unamsifu Mungu in the midst of the storm. Yani the storm is there, lakini unasema no, I am an eagle. I am in the ear ya soaring higher on the wings of grace. I'm rising above the storm with my praise. Yani you are praising God in the midst of the storm. Hiyo sifa inaingianga kwa sababu inatoka moyoni. Hiyo ndio sifa unasifu Mungu hata machozi yanatoka, maana hiyo sifa haitoki kwa sababu ya kitu, inatoka moyoni. Unamwambia Mungu, hata kama nimepita katika maji, Jehova Shama, wewe bado ni Shama. Unamwambia Mungu, hata kama nimepita mahali pagumu, Jehova Rafa, bado wewe ni Rafa. Hiyo ndio sifa ya kweli. Sema amen. Let's continue. Receive the gift of laughter. Ya kwamba from today you will laugh at your enemies. You will laugh in the presence of God. Let's continue.
It says, sing yourselves into his presence.
Sing yourself. Do what?
Sing yourselves into his presence.
Tell your neighbor, sing yourself. Don't cry yourself. Sing yourself. Sing yourself. Sing yourself. And yourself.
Verse 3, know this, God is God and God, God. He made us, we didn't make him.
Wewe jua hivyo tu. Hata wakati unapitia shida, wewe jua God is God
God is God.
and God.
God.
Tell your neighbor, God is God and God is God.
God is
Why? Don't joke with God, my friend.
We are his people, his well-tended sheep.
Endelea.
Verse 4. Enter with the password.
Enter with what?
The password.
Wapendwa, spiritual realm, we have passwords. Enter with the password.
And the password is thank you.
What is the password, my friends?
Thank you.
How are we entering his presence?
The password.
What is the password for more?
Thank you.
Sema thank you.
Thank you.
Thank you ni password. Hata mimi nikikupatia kitu uniambie thank you, unafungua moyo wangu. Hata wewe. When you say thank you, una release mtu afanye zaidi. Thank you. Na wakati ukiwa na hii attitude ya Thanksgiving, wapendwa, mtu angalie kile Mungu hajafanya. Mtu anaangalia Mungu amefanya nini, unamshukuru kwa kile amefanya, ukijua hata kile ambacho hajakifanya atafanya, because I know God is God. Say amen. So Thanksgiving inakugrant access into his presence. Number three. Gratitude ama Thanksgiving ndio tunaita tu gratitude. Gratitude guarantees supernatural increase and multiplication. Gratitude guarantees. Ina guarantee. Hiyo sio kubahatisha. Kuna vitu si za kubahatisha. Amen. It guarantees you supernatural increase and multiplication. I will not read this, lakini mnakumbuka wakati watu walikuwa wameenda kwa Yesu, watu 5,000 wameenda kwa Yesu, wameenda wamesema, wanafunzi wakamwambia Yesu, hawa watu ni wengi sana, hatujui watakula nini. Na Philip alikuwa amebeba tumikate na tusamaki. Si mnakumbuka hiyo story by the way? Yesu akachukua, Yesu hakulalamika, hakuuliza wanafunzi, what is this before all these people? Ukijikuta unaulizana, what is this? What is this? Do you know sometimes hata kwa nyumba yako? Angalia Yesu, achana na nyumba yako kwanza. Yesu alichukua ile mikate, badala ya kulalamika, akainua juu kwa Mungu, aka give thanks. When he give thanks, akawapa wanafunzi, akawaambia distribute. Maandiko yanasema walikula, na ni wanaume wamekuwa na njaa ya 3 days. Hey. Na hao walikuwa wenzetu Waluhya. Eating is a gift, by the way. Wako na njaa ya 3 days. Wakakula na wakasaza, wakabakisha. Inaitwa Thanksgiving. It is guaranteed. Angalia nyumbani kwako mama, unaweza kuwa labda hata kanyama ulinunua kote, umeweka hapo, umepikia watoto wote 7, 8, 9, umepikia watoto, inafika kupakua, unakuja unapakua. Do you know sometimes hizo nyama Mungu huziongoza bila wewe kujua? Unaenda kupakua, mnaulizana na hii chakula imetoka wapi mingi hivi? Yaani watoto wanakula mpaka inasalia ile ambayo imebaki. Usifikiri tulipika chakula mingi. Sometimes ni Mungu anakuonyesha, I am El Shaddai. I am a God of more than enough. Sema amen. Sitasoma hii scripture lakini utaisoma mwenyewe. Angalia pia Jeremiah chapter 30 verse 19 ambayo inasema and watakuwa na sauti za thanksgiving na Mungu atawaongeza, and they will never be few. They will increase, they will never be few. Wapendwa, tunataka hii kanisa ijae. Ni rahisi sana. Kila mmoja wetu aanze kuwa anashukuru Mungu kwa sababu ya fountain. Fountain can never increase kama kuna watu wanaongea kinyume cha fountain. Let us take fountain na tuseme this is our home, this is our church. Let us talk well of fountain. Hallelujah. Hallelujah. From today may you multiply in Jesus' name. Increase in the name of Jesus. Number 4, Thanksgiving. Thanksgiving unlocks miracles. Unlocks miracles. Kuna miujiza mingi wakati unaanza kumshukuru Mungu inaanza kutokea in your life. Na ukiangalia Psalm 106, some translation tu ya NLT. Psalm 106 verse 1 and 2. Psalm 106 verse 1 and 2.
Psalm 106, NLT translation, NLT Media, thank you. NLT
Psalms chapter 106. We start at verse
verse 1.
1. Praise the Lord. Give thanks to the Lord, for he is good.
Give praise the Lord. Ndio maana hata tukikutana huwa tunasema praise the Lord. Give thanks to the Lord for, kwa sababu hajakufanyia huu muujiza.
He is good.
For he is good. He is good. Eh?
His faithful love endures forever.
His faithful love endures forever. Continue verse 2.
Verse 2. Who can list the glorious miracles of the Lord?
Who can list? Oh, ask your neighbor, can you list? Unaweza ukalist miujiza yote kweli Mungu amekutendea? Wengine hapa nywele zimeota, yani zimemea. Wengine meno yameota, yamemea. Wengine walikuwa hawezi kula nini wanakula. Wengine yani tukiangalia vitu Mungu amefanya, by the way, we cannot even be able to list them. Wewe unaweza ukalist miujiza Mungu amekufanyia? Endelea.
Who can ever praise him enough?
Can you praise God enough? Unasikia tunaimba tunasema, sasa imetosha, ni hivyo. Scripture inasema we can't. We can never praise God enough. So praise God with everything. Hallelujah. Now, finally, kwa sababu tu ya time yetu, praise ama thanksgiving preserves you. Preservation. Last Sunday niliongea kuhusu preservation. Unakumbuka? Preservation. Kuna neema ya preservation. When we are praising God, God preserves our lives. Kuna divine preservation ambayo inaingia katika maisha yetu. Wapendwa, mnakumbuka habari ya Yona, si ndio? Mnajua Yona. By the way, let me say this. Unajua leo siku hata nikuwe hapa. Niko na meeting nimezicancel. Kuanzia last week nimecancel meeting, nimecancel meeting. Na unajua ndani naambia wife sisikii kwenda, lakini nataka niwafurahishe, I want to go. Lakini nikiangalia kuna a lot of things ziko. Ikafika mahali nikamwambia Mungu, now I need your will. Mungu akanatumia tu watu. Na kila mtu ananiambia pastor, na usiende, na usiende this time. Mwingine akaniambia na pastor, tafadhali usiende huko Tanzania, usiende. So nikajua this is the will of God. Maana yake kama ningeamua kwenda, maana niliambiwa kuna shida tu iko huko. Imagine nikiamua kwenda mwenyewe, unajipeleka kwa shida. Na Mungu amekwambia usiende. Kuna wakati Mungu anataka kukupreserve na anakuana, anakuambia don't go there. Are we communicating? So imagine Yona. Yona ameenda ametupwa kwa bahari. Mungu akaandaa samaki akammeza Yona. Na mnajua mpaka ule samaki si alimtapika Yona. Oh, wewe leo jipeleke in an ocean. Wewe ujirushe kwa samaki. Kuna samaki wengine wanaweza kutapika, wengine wanakusiaga. You must know. Ukijiongoza mahali na Mungu amekuana, amekwambia usifanye, utajikuta kwa ngori mbaya sana. Na kujitoa itakuwa ngumu sana. Yona akiwa in the belly of the fish, look at kile alifanya. Kuna kitu kinaitwa the sacrifice of thanksgiving ama the sacrifice of praise. Karibu niseme, okay, Jonah, the book of Jonah. Is it chapter 2 verse 9? Yeah. Chapter 2 verse 9. Jonah. Jonah chapter 2 verse 9. Jonah chapter 2 verse 9.
Still on in NLT.
NLT, yes.
Book of Jonah, chapter 2, verse 9.
Sasa hapa kwanza Yona tayari amemezwa na samaki. Hata ukianzia juu kidogo, Yona tayari amemezwa na samaki. Samaki imemeza Yona. Nina uhakika hakuwa Mjaluo. Maana unajua kuna siku moja mtu akaniambia I don't believe the Bible ati Yona alimezwa na samaki. Nikamwambia I'm a believer of the word. Hata kama ingeandikwa Yona alimeza samaki, I will still believe.
Yes.
Okay, soma tu verse 9 kwa sababu ya time.
Okay, Jonah chapter 2. Okay, let's read from maybe verse 7, then we can finish with 9.
Oh yes.
Verse 7 inasema, as my life was slipping away, I remembered the Lord.
Wakati amemezwa na samaki, as my life was slipping away, I remembered the Lord.
And my earnest prayer went out to you in your holy temple.
Akaanza kuomba. Endelea.
Those who worship false gods turn their backs on all God's mercies.
Unasikia? Kuna watu wana turning their backs on God's mercies.
God.
I pray that you never turn your back on God's mercies.
Amen. Verse 9. But I will offer sacrifices to you with songs of praise.
Hapa ndio sasa Yona akapata line. Anamwambia Mungu, I will offer sacrifices to you with songs of praise. Hebu sema songs of praise.
Songs of praise. And I will fulfill all my vows. For my salvation comes from the Lord alone.
Akamwambia Mungu, hata zile vow niliweka za Yetu zako. Kuna vow Mungu niliweka ya Yetu zako. Mungu nitafulfill. Unajua kuna watu wanakuwa wepesi kuvow na watu. Akamwambia Mungu, I will give you a sacrifice of praise. Wakati Mungu alisikia hii story verse 9, verse 9, soma verse 10.
Verse 10 nasema, then the Lord ordered the fish to spit Jonah out onto the beach.
Angalia, wakati tu Mungu alisikia huyu mtu anaoffer the sacrifices of praise, huyu mtu ako na attitude ya thanksgiving, akamwambia samaki, mtapike Yona, hauwezi ukamkamata tena, mtapike Yona samaki, maana Yona amebadilisha mtazamo wake, amebadilisha attitude. Sometimes wapendwa, some situations in life hauhitaji kuombewa, you just need to change your attitude, and when you change your attitude and you embrace the attitude of praise, hiyo situation itakutapika. Some situation you don't need a lot of prayers. Kuna mtu kuja naambia pastor, omba, I need a lot of prayers. My friend, you don't need a lot of prayers. You need to change your attitude. Sema amen. Tell your neighbor, I'm changing my attitude. Tell him again, I'm changing my attitude. Ukiangalia Yona, kuna vitu alikuwa anaongea. Hebu angalia verse 11. Kuna vitu time yangu imeisha kwa sababu kuna vitu Yona alikuwa anaongea. Kuna vitu Yona alikuwa anasema. Verse 11. Verse 11. Oh, in 11. Nafikiri iko juu, samahani. Iko juu. Kuna vitu Yona alikuwa anasema. Anasema mpaka wakati alikuwa kwa tumbo ya samaki, kulikuwa mpaka na maji inapita. Kulikuwa mpaka na hizi, unajua samaki si wanameza mpaka hizi nyasi refu refu. Samaki anameza.
Iko verse, kuanzia verse 2.
On verse 2, okay, sorry.
He said, I cried out to the Lord in my great trouble, and he answered me.
Aha.
I called to you from the land of the dead, and Lord, you heard me.
Hata kama ni wewe umemezwa na samaki, hapo kweli kuna uhai. Unaona death na macho, unaona death na macho.
You threw me into the ocean depths, and I sank down to the heart of the sea. The mighty waters engulfed me. I was buried beneath your wild and stormy waves. Then I said, Oh Lord, you have driven me from your presence, yet I will look once more towards your holy temple.
Uko chini ya maji kabisa, endelea. Acha hapo kwa sababu ya time. Sikiliza. So, wakati ambapo unaanza kuwa na roho ya gratitude, it doesn't matter how deep you have gone, Mungu anaweza bado akakurescue. Hebu angalia mwenzako, mwambie badilisha tu mtazamo wako. Mwambie tubadilisha mtazamo wako. Yaani kuanzia leo nataka tukuwe na roho ya shukrani kiasi kwamba we provoke God to do more. Sema amen. Finally brethren, hii hata tunai kwa sababu ya time. Ukiangalia Psalm chapter 50 verse 5 inasema, gather my people unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Don't read that. Lakini ukienda uangalie Proverbs chapter 18, chapter 18 tunaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tumbo la mtu litashibishwa nini? Mema, kutoka kwa maneno ya kinywa chake. Sema amen. Proverbs 18, hiyo scripture mnajua ya kwamba death and life are in the power of the tongue. Na hapo chini unaambiwa ya kwamba na kwa maneno ya mtu tumbo la mtu litafanya nini? Litashibishwa. Which verse is that? Twende haraka haraka. 18, angalia kuanzia verse 18 ama verse 20 exactly. Verse 20.
Soma kwa sababu ya time, lakini ni sawa. Verse 20.
Verse 20, okay, still in NLT.
Any translation. Especially Kiswahili. Hapo ndio inaongelea tumbo vizuri. Tumbo, mimi nataka tumbo.
Haya, Kiswahili kweli kabisa. Verse 19 inaanza hivi: ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa. Verse 20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, mazao ya midomo yake.
Tumbo la mtu litajazwa nini? Matunda ya kinywa chake. It is what you speak. You eat what you speak. I will repeat. You eat what you speak. You speak failure, you speak defeat, you will eat defeat. You eat what you speak. Tell your neighbor, you eat what you speak. Ukizoea kusema mimi siwezi kula pizza, mimi siwezi fanya hii, hautawahi. Ukizoea kusema mimi sitakuja endesha Mercedes Benz, hautawahi. You eat what you speak. So from today, may you start eating. And let me say, may you eat and eat well. Tell your neighbor you will eat well. Tell again, you will eat well. Unajua kwa maandiko hiyo, chapter 13 verse 2 in Proverbs. Proverbs 13:2. Hiyo ndio NLT. Alafu simame kwa miguu yetu tuhitimishie hapo. Proverbs 13:2. We can be upstanding. Kuna ile anasema you will eat well.